Mtazamaji, baada ya mahakama ya High Court ama ukipenda mahakama ya juu kuweza kukataa ule uteuzi wake Rais William Samoei Ruto wa mawaziri wasaidizi 50 na kuweza kusema kwamba aliweza kukiuka katiba ya mwaka 2010 ambayo iliweza kumuhitaji rais ambaye yupo mamlakani kuweza kuteua mawaziri wasaidizi 23. Rais huyo ameweza kujitokeza na kuweza kuvunja ukimya wake. Kumbuka kwamba katiba ya Kenya inaruhusu rais kuweza kuteua mawaziri wasaidizi 23, lakini Bwana Rais William Samoei Ruto alipoweza kuingia mamlakani aliweza kuwateua mawaziri wasaidizi 50 wakiwemo Dennis Itumbi, Millicent Omanga, Jaguar pamoja na wengine. Hata hivyo, baada ya yeye kuweza kuwaapisha mnamo tarehe 23 Machi, mahakama iliweza kuwasimamisha wasije wakaingia afisini hadi kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani nayo Okiya Omtatah kuweza kusikilizwa pamoja na kuweza kutolewa hukumu. Kesi ambayo iliweza kuamriwa mnamo siku ya Jumatatu tarehe 3 mwezi wa Julai mwaka 2023 na kuweza kusema kwamba rais hakuweza kufuata katiba ya Kenya kipindi cha uteuzi wa mawaziri hao. Pili, rais hakuweza kupata maoni kutoka kwa Wakenya kipindi cha uteuzi wa mawaziri hao. Tatu, wakaweza kusema kwamba au majaji hao wakiongozwa naye Jaji Hedwig Ong'udi waliweza kusema kwamba rais hakuweza kupata maoni kutoka kwa Wakenya kipindi cha uteuzi wa mawaziri hao. Sasa muungano wake Rais William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza umeweza kujitokeza na kuweza kuvunja ukimya wao baada ya mahakama ya juu kuweza kutupilia mbali uteuzi huo. Umeona mtazamaji, nilikuambia kwamba kuna video ambayo niliweza kukuundia kwamba rais yupo na choices mbili. Moja ni kuweza kureappeal kesi ama kuweza kupunguza ile idadi ya mawaziri wasaidizi. Sasa kiongozi wa wengi katika bunge ama katika bunge la seneti ambaye ni mwendani wa karibu wake Rais William Samoei Ruto, Samson Cherargei, ameweza kusema kwamba wataelekea mahakamani kuweza kureappeal kesi hiyo. Samson Cherargei aliweza kuzungumza kwamba, ama ukiweza kuangalia hapo inasema kwamba Nandi Senator Samson Cherargei says will appeal High Court ruling stopping appointment of 50 chief administrative secretaries, says court overlooked case merits. Yaani anasema kwamba mahakama iliweza kuangalia mabaya pekee kwenye hiyo kesi badala ya kuweza kuangalia mazuri. Ndio unauliza wewe, ukiweza kuangalia kwenye uteuzi wa mawaziri wasaidizi 50, ubora gani ambao uko hapa hivi mtazamaji, kama sio kuja kufyonza pesa za taxes kutoka kwa Wakenya? Tunaambiwa eti kwamba uchumi unaendelea kuundwa, sijui nini, huku hizo pesa za tax zinaenda kwa ghost workers ambao ni mawaziri wasaidizi. Je, wewe umeweza kupokeaje huu uamuzi wa mahakama ya juu kuweza kutupilia mbali uteuzi wake Rais William Samoei Ruto wa mawaziri wasaidizi na kuweza kusema kwamba hakuweza kufuata katiba ya Kenya? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutupea mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu Mr. Eagle 8.